Sasa haya mashekhe, swali langu ni hili.
Naam.
Kuna watu wala wanakaa na vimada, alafu baada ya muda mara wanapata mtoto hapo, Mungu anajalia mtoto, lakini yule mtoto atakuwa obvious ni nje ya ndoa.
Ndio. Ndio. Tayeb. Naam.
Baada ya mtoto kuzaliwa sasa, wakasema wacha sisi tufunge ndoa sasa, wakafunga nikaha halali, baadaye wakapata mtoto baada ya kufunga nikaha.
Tayeb. Naam.
Sasa mtoto huyo wa baada ya ndoa na kabla ya ndoa, je, anaweza kuwa sawa hawa? Ama kama katika kurithi, anaweza kurithi huyo mtoto akageuka labda ikawa ni warithi sasa?
Okay. Asante.
Shukran, swali langu ni hilo.
Asante sana.
Shukran.
Asante sana. Naam.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah. Mtoto ambaye yuko nje ya ndoa huyu kisheria huwa hafai kurithi. Utamtizama kama vile unavyomtizama yule mtoto wako ambaye ni wa halali, ikiwa ni kumsomesha utamsomesha, ikiwa ni kumpa chakula utampa. Lakini ikija katika masala ya kurithi, basi bila shaka anayerithi ni yule ambaye yuko katika yani damu yako, ambapo kwamba ni umempata kwa njia ya halali. Ama ikiwa umempata kwa njia ya haram, basi bila shaka hatufaa kurithi yani mtoto kama yule. Hatufaa kumrithi baba wala wewe baba. Yule mtoto ikiwa amekuwa mkubwa, ana mali, amefariki, hutofaa wewe kumrithi kwa vile kuwa umempata nje ya ndoa. Ama huyu ambaye yuko ndani ya ndoa, huyu ndiye hasa ambaye atafaa kukurithi wewe, na wewe pia utafaa kumrithi yeye.
Yaani kwa ufupi ni kwamba hawi halali kwa kuwa mmeoana.
Naam.
Na majukumu utamwangalia, kwa sababu mtoto hakuwa na makosa, hakutaka kuzaliwa ndani ya ndoa. Ni madhambi yenu na makosa yenu. Kwa hivyo hawawi sawa. Ndio hapo kamili.
Okay, tumsikize huyu. Halo, Sauti ya Pwani.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi Shamsi Athmani kutoka Bamburi.
Ndio.
Kwanza nawapongeza mashekhe wetu na mtangazaji.
Shukran.
Sasa swali langu ni moja. Kuna hii ndoa ya kuoana kwa siri. Kuna leo ni uzima, kesho ni ugonjwa, na kesho kutwa mtu yaondoka ulimwenguni.
Naam. Tayeb.
Uwaje hii baadaye kesi? Kwa maana hizi kesi nishakuja ziona mara nyingi, ukaambiwa alikuwa alimuoa kwa siri. Sasa haisiwasumbui makazi ya hii kesi. Asalamu alaykum.
Asante sana. Nafikiri itakuwa swali la mwisho pia hilo. Naam.
Nafikiri tumeendelea kusema ya kuwa hakuna ndoa ya siri. Ikisha kuwa kuna mashahidi wawili na walii, hiyo si siri tena. Ikiwa imepita faradhi, bila shaka wale mashahidi, yani mke mwenyewe kwanza, mfano mke mwenyewe, bila shaka yeye atakuja kudai nini? Kudai haki yake, maana kudai wirathi. Atakapokuja kudai wirathi, nyinyi mtataka ushahidi. Bila shaka ushahidi mtaupata kwa wale mashahidi wawili na wali. Kwa hivyo bila shaka haki haitopotea. Halikadhalika watu wakishakuoana, sheria yetu ya Kenya imeweka ya kuwa ni uzuri mtu aje katika ofisi za au aende katika ofisi za makadhi ili wakaandikishe nini? Cheti. Kile cheti ni shahidi, yani ni shahidi tosha kuonyesha kwa huyu ni mume wake huyu na huyu ni mke wake huyu. Kwa hivyo inshallah hakutoweza kutokea matatizo, labda wawe tu ile familia ya mke wa kwanza au mke wa pili au familia ya mume hiyo itaka kumletea matatizo ile mke au kumdhulumu. Hayo masala mengine itakuwa ni wao wataka kumdhulumu. Lakini ikiwa ni kufuata haki, akisha kuonesha cheti kama kile na akisha kuja na mashahidi wawili na walii, bila shaka hapo itakuwa imeondoka ule utata na itakuwa ni haki yule mama apewe haki yake inshallah.
Yaani nikuongezea ni kwamba ikiwa madamu ile nikaha imekamilika masharti yake, hiyo ni nikaha. Na kama sio ndugu yao ni kwamba ukisha kumuoa yule mwanamke, kwa sababu pengine hutaki watu wa nyumbani au watu wajue pengine kumficha mke wako na wewe wataka kuoa mke wa pili, basi kama unasema ni kwamba ni nzuri watu waende wakachukua cheti cha kuoana. Na hii wacha kwamba wale wana kwa siri, hata wale wana kwa dhahiri. Kila siku tunahimiza watu waende wakachukue cheti. Tuna watu wamekaa ghafla utakuta mwanamke haja kutafuta cheti. Watushajua hapo kushakupatikana kuna matatizo. Kwa hiyo ni watu wanapoozeshwa, ima yule shekhe anaoozesha, basi wafanye bidii within 1 month wawe washachukua cheti chao, kwa sababu hii yasitokea hayo migogoro kwamba hatumjui, hatufai nini, nyinyi hamumjui, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba ni Ni mke wake, haki ili apate haki yake.
Okay. Anasema napongeza kipindi, ni Bajei ndani ya Kandar Lamu.